Na siku ya leo tunaenda kuendelea na vitu mbalimbali vinavyosababisha maumivu ya mgongo. Kuna magrupu makubwa mawili ambayo mimi napenda siku ya leo kuyazungumzia yanayosababisha maumivu ya mgongo. Kuna specific causes na kuna non-specific causes. Non-specific causes ni kama hivyo ambavyo inaelezea non-specific. Yaani unaweza ukatafuta sababu usiipate, lakini huyo mtu ana maumivu makali. Kwa hiyo unaweza, yani cha kufanya hapo ni kutafuta namna ya kuyatibu na kutafuta kwa nini yanakuja, yani kuchunguza kwa nini huwa yanakuja na kutafuta namna ya kuyatibu. Lakini yani hauwezi ukapata sababu maalum kwamba okay, unaumwa kwa sababu hii na hii na hii ambayo tumeiona kwenye vipimo. Unaweza ukafanya vipimo maumivu yale yakawa, yani vipimo visikuonyeshe kitu kilichosababisha hayo maumivu. Alafu pia kuna specific causes ambazo hizi tunazijua na tunazitibu kwa namna mbalimbali. Tunatibu kwa operation ambavyo tutakuja kuongelea huko baadaye, tunatibu kwa dawa tutakuja kuongelea pia huko baadaye, tunatibu kwa mazoezi ambayo ni physiotherapy tutakuja kuzungumzia huko baadaye. Sasa hizi specific causes ni nini? Hizi specific causes zinaweza zikawa ni inflammatory causes, kwa mfano ni infectious, kwamba mtu amepata ugonjwa fulani, kwa mfano kama jipu au kutokana na bakteria fulani, labda ulikuwa una shida kwenye nyama za mwili ambazo ziko karibu na uti wa mgongo, labda ulikuwa na shida ya hawa wadudu wako kwenye moyo then wakaweza kufika mpaka kwenye uti wa mgongo, au ulikuwa una tatizo sehemu fulani. Yani mara nyingi inakuwa ni infection, ya? Infection ni kwamba una mdudu fulani ambaye amesababisha tatizo, kwa mfano kama jipu. Hiyo inaingia kwenye specific causes. Lakini pia kuna magonjwa ambayo ni ya asili ambayo ni autoimmune wanasema. Kwa mfano kuna rheumatic causes ambazo mtu anapata sio kwa sababu za kutoka nje bali ni mwili wenyewe. Na kuna causes ambazo ni degenerative causes tunasema. Hizi ni sababu ambazo zinakuja kutokana na umri jinsi unavyoenda. Kwenye video zilizopita niliwahi kusema kwamba kuna hizi diski ambazo zipo katikati ya mfupa mmoja na mwingine wa uti wa mgongo. Hizi zinakuwaga zina maji na umri unavyozidi kwenda yale maji yanapungua. Maji yakishapungua zinakakamaa. Zikikakamaa mara nyingi zinaanza kuleta shida na kuvunjika kwa uti wa mgongo, ukipata ajali, ukianguka, au kuna watu ambao wana osteoporosis tunasema, watu ambao mifupa yao tayari ni laini kutokana na umri au kutokana na hormones, kutokana na magonjwa mbalimbali mengine kama kansa. Unakuta mifupa ya mtu ni laini na ni rahisi sana kuvunjika. Anaweza akawa amelala tu, anaamka hivi akasikia maumivu makali, inakuwa amevunjika kwa sababu ya hizo osteoporosis, au mtu alianguka au alipata ajali ya gari, anapata maumivu ya mgongo kwa sababu amevunjika. Anaweza akawa amevunjika sehemu hizi za nyuma za uti wa mgongo, anaweza akawa amevunjika huku mbele kwenye mishipa ambayo ndio imara zaidi kwenye uti wa mgongo. Sababu nyingine inaweza ikawa ni stenosis tunasema. Ukiangalia unaona uti wa mgongo wenyewe unapita hapa ndani, na kwa hiyo kuna kama shimo, kama kanal ambayo tumeshazungumzia huko nyuma. Sasa kuna mabadiliko mbalimbali ambayo huwa yanatokea, yanaminya hapa katikati, yani yanasababisha hiyo kanal ipungue unene wake, ya? Na ikishapungua unene inaanza kuzikandamiza hizi mishipa ya, inaanza kukandamiza hizi nerves, au inaanza kukandamiza hii mishipa ya fahamu inayotoka au kuleta taarifa kwenye sehemu za viungo vya mwili, au ikaminya uti wa mgongo wenyewe hapa katikati. Huyu mtu pia atapata maumivu makali tu, na kuna kipindi huwa inafika mpaka mtu anaweza akaparalyze, akawa tena hawezi kunyanyua miguu, anakuwa hawezi kucontrol mkojo, kucontrol choo, kuvidhibiti au kufanya vile anavyotaka yeye, kwa inakuwa inashindikana. Hii ni aina ya maumivu ambayo inatokana pia na degenerative changes. Kuna kipindi kuna watu wanapata instability inaitwa spondylolisthesis, ya, ambayo unakuta hii alignment au mpangilio wa hizi pingili za uti wa mgongo zinakuwa zinapishana. Kwa hiyo zikishapishana zinasababisha maumivu.
Lakini kuna aina mbalimbali nyingine za maumivu ambayo unakuta ni watu wa matatizo ya kuzaliwa nayo kama scoliosis, kuna lordosis, unakuta mgongo haujanyooka kama ulivyonyooka. Kuna watu wengi mgongo unakuta umepinda kidogo, baada ya muda unakuta hivi vitu vinasababisha maumivu. Kuna sababu za maumivu ya mgongo ambazo hazitokei kwenye mgongo. Kuna namna ambayo unakuta mtu anapata maumivu kwa mfano ya moyo ambao uko hapa ndani upande wa kushoto hapa. Sio kila mtu ana upande wa kushoto, kuna watu ambao wanaweza katokea upande wa kulia japokuwa ni mara chache sana, lakini hiki kitu kinaweza kikatokea. Kwa unaweza kukuta mtu anaumwa moyo alafu yale maumivu yanakuwa yanasikika kwenye mgongo. Kuna mtu ambaye anakuwa na shida kwenye vidonda vya tumbo, anapata hizo ulcers, maumivu yale anayasikia kwenye mgongo. Kuna mtu anaweza akawa na shida ya tumboni alafu vitu anavisikia kwenye mgongo. Kuna mtu anaweza akawa na shida kwenye kiuno hapa ndani kwenye viungo vya uzazi, huyu mtu akawa anapata maumivu ya kiuno. Kuna mtu unaweza ukawa na infection, kwa mfano kuna viral infection ambazo ni zinasababishwa na virus au kwa mfano wanaitwa herpes zoster. Unaweza ukapata hayo maumivu ambayo tunasema ni neurological problem. Tatizo haliko kwenye mgongo, lakini kwa sababu linapita kwenye mgongo, then huyu mtu anakuwa anasema anaumwa mgongo. Kwa hiyo hizo ndio sababu mbalimbali kama tulivyosema zinaweza zikawa ni inflammatory group la kwanza ambayo tumesema inaweza ikawa ni infection, inaweza ikawa ni immune, autoimmune, immune mwili wako wenyewe unashambulia hiyo sehemu ya mgongo. Tukasema kuna degenerative causes, jinsi umri unavyozidi kwenda huyu mtu anapata hizi dalili, jinsi ambavyo hizi diski zinapungua maji kama tulivyosema, jinsi ambavyo hii mifupa inapata mabadiliko, huyu mtu anakuwa anapata maumivu ya mgongo. Lakini kuna functional causes ambayo shida zinakuwa ni muscles, yani ushirikiano wa muscles au nyama pamoja na mifupa pamoja na mishipa ya fahamu unakuwa hauko vizuri, huyu mtu anapata maumivu ya mgongo. Kuna kundi lingine ambalo tumesema ni deformities, kwa mfano hiyo scoliosis, yani mtu anakuwa amezaliwa hivyo na tatizo la mgongo, mgongo wake haujanyooka, unakuwa umepinda, huyu mtu anapata maumivu ya mgongo. Tukasema inaweza ikawa ni extra vertebral causes ambayo ni maumivu ya mgongo pia, lakini yamesababishwa na vitu ambavyo sio mgongo. Inaweza ikawa ni moyo, inaweza ikawa ni mapafu, inaweza ikawa ni kwenye utumbo, inaweza ikawa ni kwenye utumbo mdogo, utumbo mkubwa, viungo mbalimbali vilivyopo tumboni, inaweza ikawa ni viungo vya uzazi, inaweza ikawa ni mfumo wa mkojo. Yani hivyo vitu vyote viko mbele ya mgongo, kwa hiyo ni rahisi yale maumivu kusikika kwenye mgongo. Kwenye video zinazofuata tutaenda kuongelea sababu moja baada ya nyingine, yani tutaenda kuongelea magonjwa moja baada ya nyingine, ni nini inasababishwa na nini, inatokeaje, inaumaje na inatibiwaje. Kwa hiyo msikose kuangalia video zinazofuatia. Asanteni sana.